Kampuni ya mafuta ya Shell imethibitisha kuwa itapata hasara ya hadi dola bilioni 5 baada ya kuacha kununua mafuta na kujiondoa nchini Urusi. Kiasi hicho ni sawa na shilingi trilioni 11.6 za Tanzania. Kampuni hiyo kubwa duniani yenye makao yake makuu nchini Uingereza imesema haitonunua tena mafuta japo mikataba iliyosainiwa kabla ya Urusi kuivamia Ukraine itakamilishwa. Hasara ya Shell kuacha kufanya biashara nchini Urusi inajumuisha pia kuvunja ubia wake na kampuni ya mafuta ya Gazprom inayomilikiwa na serikali ya Urusi. Shell pia itajiondoa katika matumizi ya bomba la mafuta la Nord Stream 2 kati ya Urusi na Ujerumani ambalo pia limesimamishwa matumizi yake na mawaziri huko Berlin. Kampuni hiyo pia imedai kuwa mustakabali wa soko la mafuta duniani hautabiriki. Bei ya mafuta duniani imeendelea kupanda tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kupanda huko kwa bei ya mafuta kumetokana na Urusi kuwa moja ya nchi zinazozalisha mafuta mengi zaidi duniani na usambazaji wake umeathirika kutokana na vita hiyo.